Mwenyezi amenifanya jinsi nilivyo, pumzi yako uhai wangu, umefufua mifupa mikavu, uhai umenipa Baba yangu, umetuliza dhoruba wakati wa mawimbi. Moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Moyo wangu, moyo wangu na ukuinue kila wakati.
Kwa anajiuliza mimi ni nani? Hayo ni maswali ambayo Musa anamwambia Mungu akitaka kukataa kupelekwa Misri. Sasa mimi ni nani Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nani? Mimi nani? Sijui kuongea mimi. Ulimi wangu ni sababu nyingi sana, lakini Mungu anajua neema yangu sio wewe. Sasa neema yangu inakwenda kusimamisha. Biblia inazungumza, ukisoma kwenye kitabu cha Esther. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Esther unakutana na huyu binti Esther. Huyu Esther kwanza, historia yake kwanza ni mfungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameletwa kutoka uhamishoni, kaja mfungwa. Yuko na Mordekai ambaye Mordekai ni mlezi wake. Mama yake Esther alikufa, baba yake Esther alikufa. Esther ni yatima. Baada ya wazazi wake kufa, Mordekai akamchukua Esther akalea kama katoto kandani. Kwa sababu wazazi wa Esther na Mordekai wana undugu. Kwa hiyo Mordekai akamchukua Esther akae naye ndani, akawa anaishi naye. Sasa hawa ni wafungwa, wako uhamishoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfungwa. Na hana sifa yoyote Esther, hana sifa yoyote kuliko wenye sifa. Hapo katikati anatokea mke wa mfalme anakosea. Haleluya. Na anakosea lile baraza la mfalme, wanamshauri mfalme haitakiwi aendelee kuishi na huyu mwanamke. Tutangaze tu kwamba watafutwe mabinti ambao walolo na watu wenye sifa, mfalme ajichagulie. Huyu ni mfungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio wa taifa hili. Lakini Mordekai akaona, ninaye binti yangu. Kwa mabinti wote wakatangaziwa, kuna posho unaenda kuchukua. Posho hiyo unaenda kuchukua posho, unachukua na vipodozi vyote. Unakaa navyo miezi 10. Unaomba mafuta humo. Ili kwamba baada ya hiyo miezi 10 upite mbele ya mfalme akuchague wewe ni malkia au la. Kwa mabinti wote wanaenda kwa gari, wanapewa posho, wanapewa vipodozi. Haleluya. Hapo nyusi hapo inapakwa, inainuka kwenda juu. Inapakwa nyingine inashuka kwenda chini. Haleluya. Ile lipstick nyekundu ile danger inawekwa mdomoni. Giza linakaa kwenye nyusi. Haleluya. Alafu hapo watu wamepewa posho. Hebu jaribu kuwaza. Watu hawa inatakiwa wapite mbele ya mfalme, wanapewa posho kwanza. Posho hii uoge, utakate miezi 10. Ukishatakata huko safi sasa ndio wanakupitisha mfalme na kuangalia wewe. Anaona hiyo nyusi imezidisha. Toka. Sasa Esther naye mwenyewe akaingizwa, ukumbuke sio hapo. Na Mordekai alipokuwa anamwambia unapoenda tafadhali usijulishe kabila lako. Usiseme kwamba wewe ni Myahudi, usitaje kabila lako. Kwa amemficha, anaonekana ni kama wa pale pale. Lakini naye akaenda kuchukua posho ila hakujiremba. Bwana Yesu asifiwe sana. Akachukua posho. Unajua ndani yake imejaa neema. Ndani yake kuna upako. Haleluya. Yaani hajaoga kama wengine wanavooga, hajapaka mafuta kupitiliza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unapozidi kujipodoa ndio unaharibika. Haleluya. Alafu vipodozi vyenyewe ni gharama. Mafuta yenyewe ya kuchanganya yale gharama. Ukiongoza na makorokoro mengine gharama. Alafu bado watu wakikuona huyu ni mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu dada wa watu akatoka bila alivyo, ila neema ya Mungu iko juu yake. Ni yatima huyu, hana sifa, ni mfungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamepita wote, wamekataliwa, wanavaa na sio kuvaa tu, wanavalishwa kwa sababu posho. Unajua maana ya posho wewe? Posho la kwenda kupita kwa mfalme unalijua? Posho. Biblia imetaja posho kwa ajili ya kuoga, kwa ajili ya kupendeza, ili upite mbele ya mfalme. Kwa wameoga, wametakata, wanapita mbele ya mfalme. Hapo mfalme anasema hapana, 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 hapana. Akapita huyu binti Myahudi ambaye ndani yake kuna neema, ndani yake maana yake kuna upako. Ukiangalia nywele hazina sifa, pengine ni kipilipili. Haleluya. Pengine ni kipilipili, wapo ambao wamezitengeneza. Huyu Myahudi alipopita, wengine wanapita taratibu, wanajirembua namna hii. Mfalme angalia, unaoneje? Unaoneje? Wanapita, wanajionyesha, wamevaa. Wanapita wanajionyesha, mfalme sasa nenda. Kenye kanapopita kanapita. Kaoga. Yaani akajiamini amini kwa sababu Musa anasema mimi ni nani? Kwa hiyo hata anapokwenda ajiamini amini, hapa sitakamatwa tena, nikawa gerezani zaidi ya gereza. Kanapita kana mawenge mawenge. Kama kametoa kijijini ndani ndani kana mawenge. Mfalme anasema jamani, sipita huyo, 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 huyo. Upako, neema, yaani hana sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme anasema huyo, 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 huyo jamani, huyo. Akadakwa Esther. Akasema huyu ndio malkia. Mbona kafanani, mbona kanaonekana hata Kiswahili hakimo vizuri. Sema huyo huyo. Tunamtaka huyo huyo Esther. Akaingia ikulu Esther. Nini kimemuingiza Esther ikulu? Ni msomi sana. Anatoka kwenye familia tajiri, amezaliwa na wazazi wake wamekufa wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazazi wake amelelewa kwa huyo mjomba ndugu tu. Baada ya hapo wamechukuliwa utumwani, wamekuwa wafungwa. Hapo amejipitia katika kwa kweli. Katetemeka. Simama wewe dada, simama, simama. Hata kama mafuta hajakolea wewe simama. Hata kama umesuka kwenda kilioni wewe simama. Haleluya. Haleluya. Mungu jinsi alivyo, angalia umejitengenezaje huku nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia huku nje umejitengenezaje, lakini anaangalia pambo lako la ndani. Umejipambeje? Umejipambeje kwa maombi? Wao wanakumbuka tu, wanajua lotion kwa kila kitu, wanajua kila aina ya mafuta. Lakini Esther kabla ya kukaribia anasugua goti. Huyu mwanamke anamwomba Mungu, Mungu, mimi sina uwezo, mimi ni nani? Hivi inawezekana mimi kama malkia? Mungu nakuomba nitakapopita asitulie, moyo huu unampepea. Nitakapopita Mungu, moyo huu unadunda dunda. Wengine wako wanajipodoa marosheni, yeye huko anazungumza, anatamka, Mungu nipate kibali kwa mtu huyu. Mungu, huyu mtu akigeuza macho yake kwangu yasing'atuke. Mungu anatamka maneno namna hiyo, anatamka ile neema ya Mungu na ule upako. Umeshika tu wewe wewe. Mfalme anasema hii ndio raha, hii ndio raha yangu nilikuwa naitafuta, ndio hii. Upako, neema. Unahitaji neema kwenye maisha yako. Wakati watu wengine wanakwenda kwa vyeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio lile neno Daudi anasema hivi, wewe unanijia kwa panga na rungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Goliathi anamwambia Daudi hivi, wewe kijana, ina maana mimi ni mbwa? Mbona unanijia mimi na mawe? Yaani kwenye vita kubwa ya namna hiyo, taifa zima linamtegemea Goliathi.
Na taifa zima linamtegemea Daudi. Daudi wanampa silaha ya bunduki anakataa, wanampa upanga anakataa, anaokota mawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingekuwa kwetu Tanzania mnasema asituwakilishe, anaokota mawe. Anaacha bunduki. Anasema mimi mawe matano yananitosha. Alafu lile bwana na yenyewe kitu kinatokea, anasema sasa wewe kijana mwekundu mzuri, unanijia mimi kwa mawe, mimi ni mbwa. Anasema unayaona mawe, wewe unanijia kwa mikuki, unanijia kwa fumo, unanijia kwa rungu, mimi siji kwa mawe, nakuja kwa jina la Bwana wa majeshi ambaye atakukata kichwa chako leo. Kwa Daudi hakwenda na mawe, hakwenda kama yeye, alienda kwa jina la Bwana. Na Esther hakwenda kama yeye, alienda kwa jina la Bwana. Mara tu popote unakwenda kwa jina la Bwana. Unapokwenda kwenye masomo nenda kwa jina la Bwana. Unapokwenda kazini nenda kwa jina la Bwana. Unapokwenda kwenye biashara nenda kwa jina la Bwana. Unapoanza chochote anza kwa jina la Bwana. Lolote ufanyalo fanya kwa jina la Bwana. Jina la Bwana linatupa ushindi. Jina la Bwana linatupa kumiliki kwa jina la Yesu. Esther ameingia ikulu yatima. Na ukumbuke waliokuwa wanachukuliwa wale mabinti sio wanakuchukua tu. Unatokea Kumuyanga. Hawakuchukui tu kutokea Kumuyanga, wanatafuta familia zenye hadhi. Wanaingia kwenye familia fulani ya mheshimiwa, wanaangalia watoto na wewe na wewe utashiriki. Wewe na wewe utashiriki. Ila neema ya Mungu inamfanya sasa naye apenye wewe. Ndio maana nasema neema inakuwezesha mahali ambapo huwezi kuingia. Nashangaa humo. Haleluya. Mahali ambapo watu wanapigwa maswali mengi, wewe ukifika kama neema ya Mungu ipo, pita. Unataka kwenda kwa neema ya Mungu? Unataka kwenda kwa neema ya Mungu? Unataka kuvuka kwa neema ya Mungu? Unataka kuvuka kwa neema ya Mungu? Neema ya Mungu itakufanya kupata unachokihitaji, sio kwa jasho sana. Tukisema neema maana yake hutumii nguvu nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tunapozungumza neema maana yake hautumii nguvu nyingi sana sana. Watu wa nyuma kwenye Biblia walihitaji neema. Haleluya. Na leo nataka tumuombe Mungu neema. Neema hii ikimwagika, kuna mambo kwenye maisha yako huyawezi. Wewe ni nani? Hebu sema mimi ni nani? Rudia tena hilo neno. Rudia tena hilo neno. Wewe ni nani? Hata wewe upo. Amekufa Magufuli, wewe nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Magufuli rais wa Tanzania amefariki, wewe nani? Hili swali ambalo kila mtu anatakiwa ajiulize, mimi ni nani? Sasa ukigundua wewe ni nani, unabaki kumtukuza Mungu. Haleluya. Ile neema ya Mungu inapokufunika na unapokuwa mnyenyekevu, neema ya Mungu inaongezeka kwenye maisha yako. Haleluya. Kitabu kile cha Yohana. Wewe ni nani? Hata uwe na hiyo duka, wewe nani? Hata uwe na hiyo nyumba, wewe nani? Mbona wengine hawana? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe nani? Kuna wakati unatakiwa kumshukuru Mungu sana, kwa sababu umepita kona nyingi sana na bado umekuwa uko salama. Sasa wewe nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani habari za mwaka jana wangapi wamekufa? Wewe upo. Wengine ni watu wa karibu nao wafahamu, wewe upo. Wengine wamekufa kwa ajali, wewe upo. Wewe nani sasa? Una sifa gani za kuwepo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba gari unalopandaga wewe lina matairi 800 ndio maana halianguki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana. Neema ya Mungu, uwezesho wa Mungu ambao unakuwa umekufunika, mpe sifa Mungu kila itwapo leo. Mwambie Mungu asante hata kwa ajili ya uhai kila itwapo leo. Mwambie Mungu asante kwa chakula.
Kila itwapo leo, kwa sababu sio sisi, mtu yoyote asijisifu kwamba mimi ni mtaalamu sana, ninapotembea niko makini, naangalia basikeli nyuma, naangalia na mbele. Wewe nani? Haleluya, haleluya. Mimi nazungumza kwa habari ya neema ya Mungu, nazungumza kwa habari ya neema ambayo kila mtu anahitaji. Kila mtu anahitaji neema ya Mungu. Ili uweze kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako, lazima uwezesho wa Mungu uwepo juu. Wapo ambao wanafanya mambo makubwa wakiwa na uwezesho wa giza, ila hawafiki mbali. Ila wewe ulio mahali hapo unahitaji uwezesho wa Mungu. Na ule uwezesho wa Mungu tutakapokuwa tunaomba hapa, kuna watu watakuwa wanafunguliwa hapa leo. Tutakapokuwa tunafanya maombi kuiomba ile neema ya Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba neema ya Mungu kwenye maisha yetu ifunike watoto wetu. Kuna wakati, sikiza nikwambie, watoto wako wanawindwa wewe hujui. Familia yako inawindwa wewe hujui. Ila Mungu anakuwa ameifunika huko. Mungu anailinda huko. Neema ya Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neema ya Mungu.
Mimi ni baba yangu, umetuliza dhoruba
Kitabu cha Yohana 1 mstari wa 6, Biblia inasema
moyo wangu
palitokea na mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kuishuhudia, alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwa walio wake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa, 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 amejaa neema na kweli. Mwana atokaye kwa Baba, sio ametoka tu kwa Baba, lakini ametoka kwa Baba kajaa neema na kweli. Kwa maisha ya Yesu yalikuwa yana kweli na neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize mwenzio, umejaa neema au umejaa kweli peke yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna utofauti, mtu mkweli tu ila hana neema, anaweza kukuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila ambaye ana ukweli alafu ndani yake ana neema. Yesu alikuja amejaa kweli na neema. Umesema neema ni uwezesho, si ndio? Neema ni upendeleo wa vitu ambavyo wewe haukustahili, hauna sifa, ila Mungu anakufanya uwepo katikati ya watu wenye sifa. Sasa Yesu amekuja amejaa neema na kweli. Kweli jinsi ilivyo ni kama nilivyosema kwamba kiukweli kabisa Mungu akijaribu kufunua hapa utakuta ukweli au kuruhusu kuwa kanisani hapa. Haleluya. Biblia inasema, na Biblia imejaa kweli, si ndio? Biblia inasema bali waoga, wazinzi, waasherati, wafiraji na watu wafanyayo mambo yafanana na hayo, sehemu yao ni katika nini? Wazinzi wangapi wapo kanisani leo? Tuwafukuze tusiwafukuze? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa neema, eh? Ila kweli inasemaje? Kweli inasemaje? Kweli inasema mzinzi tupe nje. Kweli inasema kwenye kitabu cha Timotheo anasema mtupe nje mwenye dharau na fitina itakoma. Huo ndio ukweli, kwamba mwenye dharau na mzinzi mwasherati tupa nje.
Neema inasema mwache, mwache huyo, ataachaga huo uzinzi. Ndio neema inavyosema. Alo, tuko pamoja? Kama tuko pamoja hapa. Na wewe uliyelala usingizi tuko pamoja eh? Umeitika amina, nimesema amina, uwe makini. Haleluya. Kwa hiyo ile kweli inasema hivi, fukuza. Yaani mzinzi. Mzinzi kanisani, fukuza. Yaani jamani msema ndugu yangu. Jamani huyu ni mzinzi. Tunamfukuza kuanzia leo. Ah, mzinzi mchungaji, tupa nje, mzinzi mkubwa, tupa nje. Neema ya Mungu inasema tulia. Ingawa ni mzinzi leo, tutakutengeneza. Utaacha uzinzi wako. Na watu watakufurahia mzinzi wa jana, uwe mzuri kesho. Haleluya. Hiyo ndio neema sasa. Yesu alikuja, kama Yesu angekuwa amejaa ukweli tu, ukweli tu, ukweli tu. Ndugu yangu, ukweli tu. Alafu Yesu ukweli wake jinsi alivyo, anaangalia mpaka kundumbula. Yaani anaangalia mpaka kwenye moyo. Anaona hii jamaa huyu hatari sana. Anafanya nini hapa? Toa nje. Ila Yesu amejaa nini? Ndio maana kama kwenye Biblia unaona Yesu akasema hivi, mtu atakayenikana mimi mbele za watu nitamkana mbele za nani? Huo ndio ukweli sasa. Kwamba ukimkana Yesu anakukana mbele za Baba yake. Alafu mwanafunzi ampendaye Yesu Petro alimkana Yesu mara ngapi? Leo ni mtume sio mtume?
Kuinue kila wakati nafsi yangu
Mtume mkubwa. Yaani akasema mimi si mtume. Unazungumzia nani? Yesu ndio nini? Wanasema jamani Petro, mbona hata kuongea kwako ukiongea ni kama nataka kufanana mimi. Dada wewe tafadhali tuheshimiane dada. Mimi unanifananisha na Yesu mimi? Yesu ndio nani kwanza? Anatembea lakini Petro, unaanza kutembea kwako unafanana unikome simjui huyu mtu jamani, mbona niandama mimi jamani?
Egemeo Baba,
Akamkana mara hizo. Aha, ukweli unasema
ninashukuru
akana mbele za nani? Huo ndio ukweli. Ila neema inasema mwache. Amefanya haya kwa sababu bado hajajua. Tukimfundisha, tukikaa naye, tukimuelewesha, atabadilika huyu. Atakuwa mtu mzuri, mtampenda baadaye. Ndio maana leo Petro mnampenda. Mnafungua kitabu cha Petro mnakisoma kwa sababu Yesu Kristo alikuwa amejaa neema juu yake. Kama Yesu angekuwa hajajaa neema juu yake, Petro alikuwa hayupo hapa kwenye kitabu leo. Petro alikuwa ameshafukuzwa kwa sababu kitabu cha Petro kimeandikwa baada ya Yesu kuwa ameshaondoka. Kwa neema inahitajika juu ya maisha yako. Neema itakufanya kuvumiliana na wafanyakazi ulioajiri kwenye nyumba yako. Neema haifanyi wafukuze watu. Neema inakufanya ukae na watu wabadilishe. Ila unapokuwa umejaa neema juu ya watu na watu bado hawaeleweki, hawavumiliki, ndipo sasa ardhi inafunua kinywa chake na watu wanazama, kwa sababu neema imejaa juu yao na hawakuona mlango wa kutubu, hawakuona mlango wa kusamehewa, hawakuona mlango wa Bwana. Haleluya! Sijui kama kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamfukuza mfanyakazi wako kwa sababu maharage yameungua siku moja. Eti hujui kupika, nalipa hela za bure, nenda kwenu. Nguo zako hizi hapo mama. Ushambebesha mfanyakazi, maharage yameungua siku moja. Anapokosea kiukweli kabisa, maharage yakiungua ni hasara. Ukweli unasema Bwana ameleta hasara, mfukuze. Huo ndio ukweli ulionao. Lakini neema inasema hapana, huyu binti nimemtoa huko kijijini, sasa hajui kupika vizuri, wacha nikae naye jikoni ndani ya huu mwezi mzima. Hiyo ndio neema. Sasa unamfundisha, ukiwa unapika mboga, kama unapika maharage, usiweke supu nyingi. Haleluya. Wao wanaopika maharage na supu ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Ukichovya ugali hivi mpaka mikono kama umenao. Sasa hapo inatakiwa neema ya Mungu iwepo. Na wale ambao sasa wamezoea, unakuta Huyu ni mama yuko busy sana mambo yake, ametoka kazini, hapo yuko busy naye amekaa, dada chakula. Mwandalie baba chakula. Baba ananawa kwenye mboga. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule binti nyumbani akipika supu kwenye mchicha, baba akichovya amenawa. Ukisema baba wanakula hotelini bure. Akifika nyumbani tonge la kwanza la pili, yuko vizuri. Sio yuko vizuri, supu kwenye maharage. Kwa kweli leo sijisikii, ameshakula huko makongoro. Wewe si kila kitu binti, dada, mume wako anaandaliwa yeye kama special. Mume wako aandaliwi na akina dada siku zote. Dada anamfundisha tu kupika, lakini mume wako, hata kama dada angejua kukaangiza namna gani, mume wako ni wewe. Weka chakula pale, sio mtu anachovya ameoga. Chovya ameoga mikono. Supu kibao kwenye mchicha, supu kibao kwenye maharage. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa mimi nazungumza kwa habari ya neema. Ile neema itakufanya kukaa na watu. Neema itakufanya kukaa na watu ambao tena ni wakosaji. Wakosaji kabisa, ukiangalia mioyo yao wakosaji, ukiangalia maisha wanakukosea sana, ila neema inasema kaa nao, watabadilika tu. Watakuelewa tu siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. We Petro muelewe. Unaposoma Biblia yako Petro muelewe. Lakini alikuwa mkosaji sana. Kitendo cha kumkana Bwana wako. Alafu huyu jamaa alikuwa ni jeuri sana. Anampenda Yesu alafu jeuri sana. Unajua kwa nini jeuri? Petro alimwambia Yesu, mbona ni hatari huyu mtu? Yaani hapo bado mambo ya kukanana bado. Anasema wajapokukana wote. Wote wajapokengeuka, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Niko tayari kufa. Sasa akati wanakuja wamchukue Yesu kumkamata, Petro alionyesha kile alichokuwa anakisema, akavuta upanga wake, niko tayari kufa nao. Akarusha upanga kwa mchana mtu sikio. Sasa kwanza si nilikwambia? Nilikwambia sitaki mchezo, nilikwambia mimi sitaki mchezo. Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga wako halali. Anayeua kwa upanga atauawa kwa huo. Unafikiri Petro, na nipendaga hilo andiko, unafikiri Petro mimi siwezi nikamwambia baba yangu akaniletea hapa sasa hivi, sio kesho, sasa hivi majeshi zaidi ya 12? Uwezo huo Yesu alikuwa nao. Waache kwa sababu ni saa yao. Wakamniga Yesu. Walipomniga wakampa kibano. Petro akasema ndio haya. Kibano chenyewe kinafanana hivi. Wakaanza kumsakazia sasa Petro, hata wewe sikuwa na huyu. Mimi simjui. Lakini kwenye mazingira yote haya Biblia inasema inatakiwa kama Yesu anakukumbatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wengine wanasema mbona anakaa na wenye dhambi? Mbona anakaa na waovu? Kama kweli ni mtakatifu atokaye juu, mbona anakaa na waovu? Yeye alikuja ili waovu wabadilike wawe wema. Sasa kuna ambao hawataki kubadilika. Hao sasa ile neema mpaka inakufa. Mpaka ile neema inapotea kwa mtu. Mtu unajaa neema juu yake, anasema mchungaji hawezi kufanya tena mimi. Mchungaji huwa ananisikiliza mimi. Bila mimi pale kanisani mambo yaendi. Wewe ndio tunakutakaga wewe. Sisi tunaweza kwenda pasipo wewe, ingawa wewe tunakuhitaji. Haleluya. Ingawa wewe tunakuhitaji ni wa thamani, lakini tuna uwezo wa kwenda pasipo wewe. Haleluya. Sasa tunakuwa tumejaa neema juu yako. Tukijaa neema, wewe unatakiwa kuwa mnyenyekevu ili tushinde kwa pamoja. Hebu sema Baba Mungu. Sema Baba Mungu, mchana wa leo naiomba neema yako katika maisha yangu, kwa watoto wangu, kwenye kazi yangu. Nahitaji neema yako. Mimi ni nani? Mimi ni nani zaidi ya wengine? Mimi ni nani Bwana hata nikawepo? Mimi ni nani hata nikapata chakula?
Mimi ni nani hata ukanivika? Nahitaji neema yako, siwezi kwenda pasipo neema yako. Mwambie Bwana, siwezi kwenda, siwezi kwenda, nahitaji neema yako. Mwaka huu kupanuka kwangu, kuongezeka kwangu, kukua kwangu kunahitaji neema yako, kunahitaji neema yako. Mwambie siwezi, sina sifa, sina sifa wala sistahili, ila ninakuomba Bwana, siwezi kwenda pasipo neema yako. Ninaomba Bwana Yesu, iachilie neema yako juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu. Nahitaji neema yako, neema ya uponyaji, neema ya uzima. E Bwana, nahitaji neema yako, nahitaji neema yako. Mwambie Bwana, nahitaji neema. Ukiwa umekaa hapo, hitaji neema kwa Bwana. Neema huwa inaombwa, neema hiyo inaombwa. Omba neema ya Bwana leo. Maombi yako hiyo ni neema ya Bwana leo. Unahitaji neema kazini, unahitaji neema kwenye maisha yako. Omba neema, omba neema. Naomba maombi haya uyaombe kwa namna ya tofauti, kwa sababu kuna viwango inatakiwa uvifikie, lakini hautavifika pasipokuwa na neema ya Mungu. Kuna nafasi kwenye maisha yako unatakiwa uzifikie, lakini hautazifikia pasipo Mungu. Unahitaji neema ya Bwana, unahitaji neema ya Bwana, unahitaji neema ya Bwana, unahitaji neema ya Bwana, unahitaji neema ya Bwana kwa magonjwa ulionayo, kwa matatizo ulionayo, kwa dhiki na shida ulionayo. Unahitaji neema ya Bwana, unahitaji neema ya Bwana.
Ni Roho wako Mwenyezi amenifanya jinsi nilivyo, pumzi yako uhai wangu.